Mashabiki wote ambao wanamsupport Konde Boy, lakini pia wanamsupport Country Boy, wanamsupport Ibra, wanamsupport Killy, Chid na wasanii wote wa Konde Music. And we promise good music, tuna promise shows nzuri, so tusupportini sisi watoto wa kimaskini. Without you guys we are nobody. Msipo stream na kusikiza ngoma zetu hatuwezi kupata show. Makampuni makubwa kama Sayona, makampuni makubwa kama CRDB Bank, makampuni makubwa kama Yes hawezi kutuamini, so we will need support from you guys. So yeah, keep supporting our music.
Okay, sasa uliona nini kutoka kwa Country Boy ukamsign?
Country Boy is just genius rapper, man. He's a genius rapper. His music and his vision is the biggest vision. Trust me, I know music. Yani najua, so nikisikiliza vision ya Country Boy, nasikiza ngoma zake. I used to be his fan before, kabla hata hajasainiwa. So he's a genius musician. In 1 year, 2 year, people East Africa, not Tanzania, East Africa, they will know and understand what the Country Boy anafanya nini.
Okay, by the way, kuna mashabiki ambao tumetembea mtaani wanauliza kwa nini Killy na Chidi hatujawaona huku wakati ni wasanii wako wapi?
Yeah, Killy na Chidi right now wapo kambini because they are ready, it's time already kwa wao kuachia ngoma. Kwa sababu ukiangalia Killy akija kwenye show ataperform ngoma moja tu, labda ataperform ngoma mbili. Ni show ambayo tulikuwa tunataka tusiweke wasanii wengi sana ili tu perform sio tuwe ina enough time ya kuperform. So ukiwa una enough time una perform ngoma 54, alafu anakuja mtu Killy ana perform ngoma moja, na maana kama una one brand. Yaani unampresent kwamba ni msanii mdogo bado. Ushaelewa? So Killy kasha record his album iko tayari, Chid album yake iko tayari, so anytime from now mtasikia ngoma zao, videos wako wanashoot bado, washoot kadhaa nyingine za malio kushoot. So namshukuru Mungu, wamekuwa ni wasikivu, wafanya kazi kwa bidii kwa sababu wanaamini kwamba kilichofanya waje Konde Music sio kwamba Konde Music ni record label ambayo ina hela sana. No, hapana. Konde Music ni record label ya watoto wa Kitanzania, watoto wa kimaskini wanatoka mtaani ambao wameungana kwa pamoja kutafuta riziki. So ni wavumilivu, wananisikiliza, wanasikiza viongozi. Mimi ni msanii mwenzao, wananisikiliza, lakini pia wanasikiza viongozi. Ukiambia record or record, we need to see the change. Trust me, their music is fire. It's going to change the whole Tanzania music industry. I'm telling you this. Take it from me.
Okay, umesema unaenda Kahama kufanya show baada ya hii show ya Mtwara, pengine kwa nini Kahama?
Well, I never been there before. Nakumbuka mara yangu ya mwisho kwenda Kahama ni 2016. So it's like 4 years ago. You understand? So I know my fan wamenimisi and it's going to be crazy, man.
Okay, sawa. Harmonize, speaking of good music, wewe umekuwa ukifanya mziki mzuri sana, lakini mashabiki zako mwaka 2020 wamefunga na hit song tunaweza tukasema ya Ushamba, ila gumzo kubwa limekuwa ni kuhusiana na tuzo. Umejipangaje? 2021 inakuja hii hapo, watu wengi wanalalamika sana hatumuoni kwenye nomination na vitu kama hivyo. Umejipangaje?
Nomination za tuzo gani hujaniona? Labda Grammy. Niambie nomination gani? Na Grammy haziendeki kirahisi. Grammy hazitaki maneno maneno, zinataka kazi. Nomination za tuzo gani wewe niambie?
Kumekuwa kuna hizo story.
Ah, usiwapandikize watu. Nomination gani? Afrima sipo. USA sipo. MTV bado zinafanyika March. Tuzo gani ambazo sipo nomination?
Watu
Pengine labda inakuumiza.
Labda Grammy.
Okay, sawa.
Afrika mzima ni Burna Boy na Wizkid basi. Ehe.
Sawa, pengine inakuumiza wewe kosa tuzo kwenye hizi tuzo mbalimbali Afrika.
No, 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 hainiumizi. It's a challenge. Hiyo ni mambo mengine. It's a challenge to me. Sitaki kupata kila kitu kwa sababu nikipata kila kitu kwa wakati nitaridhika. Sio, unaelewa? Like I'm telling you this from the bottom of my heart. Ndoto yangu kwenye mwaka 2020 ilikuwa just to be stronger as Harmonize na record, na management yangu. 2021 nitoe project niwe at the top. 2022 niwe on top of the game. 2023 niwe na record label. Lakini for me I just feel like this is over blessing. 2020 nimefanya vitu vyote. I'm on top of the game and I can say that because my fan, they support me and I love them so much. Without them I'm a nobody. Sio mimi nimejifanya nikaa hapa nilipo. Them waliamua kwamba you know what, Konde Boy, we support you. So me that is over blessed na record label, wasanii wanaiti. Hivi kuna Mtanzania ambaye hamjui Ibra? Kuna Mtanzania ambaye hamjui Country Boy? Sasa nataka nini? It's over blessed. Ukimention record label tatu Tanzania utaitoa Konde Gang, Konde Music Worldwide. Tumeanza mwaka huu lakini tuna matukio kila siku kama tuna miaka 5. I do appreciate. Sio mimi, sio bongo wangu, ni baraka za Mungu. Na wewe unatizama TV right now, the way you support me, the way you support Country Boy, the way you support Ibra, we made it.
Okay, tubaki kwenye tuzo. Unafikiri kwamba tuzo ni seni ya kuwa msanii mkali?
It's a motivation. But mi napenda, sielewi, lakini mtazamo wangu uko tofauti kidogo. I will like Tanzanian Music Award, not outside of the country. Kwa sababu trust me, Nigeria wapigi nyimbo za Tanzania. How watajuaje kwamba Harmonize ndo msanii mkali sasa hivi? They don't play our music.
Sio kwa ubaya. Our sound is a little Indian. That's not bad. Wenzetu wakienda, wenzetu ngoma zao ni zile kilinkili, ushaelewa bwana, dance, lakini ngoma yetu, muziki wetu sisi special ni taratibu. Ngoma zetu za kubembeleza. Utawapiga ma DJ ukiwaambia leo eti wapige ngoma ya waambie eti Nigeria wakae klabu wapige ngoma ya Ibra ambayo inaitwa Nimekubali. Ni uongo. Ule ni mziki ambao sisi wa East Africa ambao tunaelewa Kiswahili tukisikiliza tuna enjoy na tunapenda. Watoto wa kike wanajipost kama wanavyojipost ngoma za Ibra na vitu kama hivyo. Hawezi kuacha kupiga Maserati wapige Nimekubali ya Ibra. Kuna ngoma za Ibra ambazo wanaweza kufanya nini, wanaweza wakapiga. So means that ukifuata kiuhalisia Ibra ni msanii mkali Tanzania sasa hivi. So they cannot nominate Ibra kwa sababu hawaelewi anaimba nini, hawaelewi kind of muziki wake. So mimi for my opinion nitakwambia kwamba I really wish na natamani tunzo za Tanzania ziwepo, kwa sababu atakaye jaji anajua sasa hivi kwamba ngoma bora sasa hivi ni Ushamba. Wa nje utamdanganya, utamuonyesha sio viewers, utamwambia nini au utamdanganya. Utamdanganya, lakini ziwe hapa Tanzania. Mashabiki wao na vote, mtu wa Kahama vote, mtu wa siu Iringa vote, mtu wa Mtwara vote, mtu si wa Dodoma, mtu wa Kigoma, Arusha vote, kwa sababu ndo wanajua kitu gani kina hit mtaani, wanajua msanii gani kuanzia 2019 2020 ana hit songs nyingi. Bro, albamu yangu mimi nikipiga hapo uwanjani nadhani umejionea. Kila ngoma inoguswa watu wanaimba. Na hapa tuko Mtwara na ngoma nyingi za Kiingereza. Means kwamba I have a lot of hit songs. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio pe wangu, sio kwamba mimi najua sana. I have a lot hit songs. Ni Ainishtui imetoka mwaka huu, Jeshi imetoka mwaka huu, Hujanikomoa imetoka mwaka huu. Hizo zote ni hit song. Ushamba imetoka mwaka huu, albamu imetoka mwaka huu. Kwa mimi kwenye huu mwaka na hit song zaidi ya 20. Nitajie msanii mwingine ana hit song 20, nimemaliza interview kwa mwaka mmoja.
Asante.
Kunjua, sure.
Kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu, ananifahamu pia. Tulikuwa tunafahamiana kabla hajapata mauti. Alikuwa anakaa Mbagala na mimi kipindi hicho nilikuwa naishi Mbagala, tushakutana, lakini kipindi hicho kabla sijawa Harmonize. Umeona, so ananijua, so hata harakati zangu za muziki wakati naanza anaziona. So mimi naamini it's so happy, lakini ndio hivyo bana, binadamu imekuwa hivyo.
Yeah.
Na siwezi kucomplain kwa sababu huenda kwa mtazamo wao wamehisi kwamba ni haki yao na mimi nimewaibia. So I never mind, yalopita yamepita.
Sure.
Lakini panapo majaliwa inshallah mimi nitatengeneza nyimbo za Kimakonde za kwangu mimi mwenyewe na zitahit na nitaacha legacy kwa sababu mimi ni Makonde halisi. Lakini kwa yes, lakini kwa nyimbo za Tongolanga sitaweza kuzifanya kwa sababu zitaniletea matatizo.
Ili bendera ya kusini iendelee ku I got you.
Zishaniletea tayari.
I got you, mzee baba. Kwa kumalizia tunazungumzia kuhusiana na show na vitu kaa hizo, au sio? Hem, zungumza kitu bana na maraia. Hii Safari Radio inasikika kusini mzima, sehemu zote ambazo umeenda. Hem, mwambie kitu kuhusiana na mchongo, the way vile uta happen over there.
Kiukweli kama ilivyosema meneja Mchopa hapa, mageti sasa hivi yako wazi na stage pamoja na sound ishafungwa tangu juzi. Yaani hamna mambo sasa, mambo sio wanaunganisha speaker, no, hapana. Umeona? So sound takiwa anze kulia tangu asubuhi, lakini kulikuwa na unyunyunyunyu kidogo, tunamshukuru Mungu. Unyunyu umekata, sasa hivi tuko vizuri.
Ule umekataje wewe benchi la ufundi au?
Mvua ni baraka. Nilikuwa naongea na mzee jana kwa sababu nilipofika, kwa bahati nzuri tulipata nafasi ya kwenda kumsindikiza Ibra kuonana na bibi mkubwa wake. So maeneo ya Lukokoda huko, Shitoli, Mauta, tumekuta kuna ukame. Yaani maji yanauzwa, dumu linauzwa sio 500.
500 eh.
Dumu moja inauzwa 500. Ina maana mvua ilivyonyesha, yani watu wameshukuru kama tumekuja na neema, yani mvua ilivyonyesha. Kwa hiyo you can't complain. It's just God's plan.
Yeah, sure.
Ameleta mvua imenyesha, naona bana vijana wangu wanataka kufanya balaa, muda huu ameikata. Nenda tukimaliza balaa kesho itaendelea, you never know.
Ya kuntosha.
Lakini yote ni kheri ya Mwenyezi Mungu, ama chochote, ama mambo ya benchi. Mimi siamini kwenye hivyo vitu. Mimi naamini katika kufanya kazi. Nikwambie kitu. Ikiwa mimi nimetoka Dar es Salaam, nikaenda mpaka Masasi kuzindua pale machupa ya Sayona. Natoka Masasi nikaenda Newala, Mahuta. Toka Mahuta nikaja mpaka Tandahimba, kufika Mtwara pa usiku, nimechoka. Alafu nimeamka saa 11 alfajiri na rekodi nyimbo. Yaani nimetoka kurekodi nikaja hapa kwenye interview. Umeona kama tumecheka kama dakika 5 nilikuwa na rekodi.
Yeah.
Means kwamba huwezi kunifanisha na mtu ambaye amelala afu anaamka saa 6.
Afu ana chati.
Alafu ana chat yuko Instagram nini nini.
Afu anataka atoe saa.
Alafu you cannot be the same.
Hawezi.
Kwa mimi naamini ni hard work. Ukifanya kazi utafanikiwa. Achana mambo kwa mambo ya uchawi.
Sure.
Mimi niamke saa 10 nirekodi nyimbo 3. Alafu amka saa 8, saa 9 uende kwa mganga ukaloge, unaona atafanikiwa.
No sana.
Haiwezekani.
Okay, turudi kwenye pointi yetu mara hiyo, waambie kitu kuhusiana na kipande kile pale.
Yeah, man. Me, I'm so excited. Yani kikweli, yani I cannot even explain, man, because wherever you go, hamna place ambayo unasikia raha kuperform. Hamna place ambayo unasikia raha kuperform kwenye hii dunia kama Nangwanda sijaona Mtwara. Kwa sababu that's my hood. Yani nikiwa na perform pale naona wale, sioni watu baki, naona wote ndugu zangu, watu wa kike wote dada zangu, unaona kabisa yes, that's my sisters, my brothers. Then I feel so happy kuperform hapo kwa sababu that's where I came from, my brother.
Sure.
So Yaani mimi siwezi kuzungumza sana.
Maraia kutokea tu pale, au sio?
Muziki ndio unazungumza. Yeah.
Bana, limeisha. Mimi nashukuru sana kwa.